Well, hello my good people. Kama kuna mtu ambaye amekuwa shocked, kama kuna mtu ambaye amekuwa shocked to death ni OCS. We, ile kustuka ambayo OCS amestuka ni kustuka ya mwaka. Manake since the beginning of the operation OCS hacha, yani hakuna mafikirio yamemkujia ndani yake kama kuna uwezekano anaweza kuwa anawekwa kwa mtego. Hilo halijamkujia kwa akili zake hata kidogo. That is why OCS amekuwa shocked, yani hachaamini kile kitu ambacho anakiona. Yani yale yenye ameyaona, yani ni kama ni usiku fulani wa giza ambaye amekutwa mara moja bu, hata amini kile ambacho kimemkuta ni nini. OCS yani anaona ana come face to face with DCI Fred. Ai, mimi hata nasema angalia hiyo kitanda vizuri, kama huyo jamaa achachinyelea, kama huyo jamaa achachinyelea, haki warai mtaniambia. I believe that man ameharibu hiyo mashiti vibaya sana. Angalia tu nyinyi, kagua tu vizuri, na kama kuna mtu ako na tissue karibu mumkimbilie. We, manake jamaa yeye alikuwa ameshaweka moyo juu juu, yani chuma ashailainisha, isainuka tayari, anaona haya mambo yameenda, yani anaona ni kama Mungu amelete na sahani yake, eh? Yani vitu zimejilete tu chonjo chonjo safi, yani na demu yuko tu chonjo, yuko safi, mali safi. Anamwambia hebu gusa, hebu gusa. OCS anagusa anasema kumbe hapa nimewahi. Hey, OCS hujawahi, umewaiwa. Hiyo nayo ambiwa ukweli, hakuna venye umewahi, bali wewe ndio umewaiwa. We, this mission has made me very happy. Yaani nimesikia kucheka, nimesikia niko na raha kweli kweli. Kama kuna mtu maji yamemtoka, kama kuna mtu ambaye hajaamini, yaani unajua hata wakati amepatwa, hata anaangalia hivi bado tena macho yanamtoka nje, anaona kama ninaona kweli. Umewahi pata ile umbwa yenye imeiba, ile umbwa yenye imeiba imekosea. Zile umbwa za kijijini wachananga na zile umbwa za kizungu, zile umbwa mkomba. OCS amebehave kama hiyo umbwa exactly, maana amepatikana red handed, kile kitu ambacho hakukiamini hata kidogo. Na hapa sasa ndio sasa kuna kuja kufikia ile kilio ambacho ninakaa kulia each and every time about that innocent girl. That innocent girl. Lazima the security ya huyo mwanadada iangaliwe vizuri. Maanake mwanadada yeye alikuwa ameshajiachilia, yaani anajua hapa nako ni mtego, lakini jamaa yeye anaona ni kama hapa sasa ndiye amewahi, ni kama ndiye ameua kenge, mambo yote chonjo, yaani anafurahi. Kama kuna ile siku yenye OCS angeandika kwa history ni siku ya leo. Yaani anaona vitu zinajileta tu yenyewe, vitu vinakuja tu, akaona kama kweli kuna Mungu leo ndiye amemuonekania. Lakini kumbe ni kinyume cha kile ambacho alikuwa anakifikiria. Kumbe hakuna Mungu amelete na sahani yake. Kumbe yeye ndiye amepatwa, kapatikana kweli kweli. Asharainisha chuma, ameshatoa nguo vizuri kabisa, almost. We manake kile kitu ambacho kimefanya OCS ameshtuka kabisa. OCS alikuwa amechua Hata kama alikuwa ameangalia ile life ya mara ya pili wakichanga pesa, alikuwa anajua hawa watu hawawezi wakaenda Lamu. That one OCS was very sure, 100% sure hawa watu hawawezi enda Lamu. How will they go to Lamu? Wameingia life, wamekusanya hata hiyo pesa yenye wamekusanya haijafika hata mahali. Manake alikuwa anajua pesa ya kwanza ambayo ilikuwa isaidie timu Senior Dave in all the process. Asa andaa Bravo na Bravo ameikujia. Sasa he was very sure 100% there is nothing ambacho kitaendelea. Maana ni kama asa komboa kila kitu sasa. Yeye ndiye mwenyeji, yeye ndiye mwenyewe. Hapa sasa ndio OCS. Kama ako na ile uwezo ya kujua kweli Mungu yuko, hapa ndio OCS ako na testimony ya kuona kweli Mungu yuko. Na kiukweli Mungu anafanya kazi yake. Mungu analinda waja wake each and every time. Despite OCS kung'ang'ana hapa na pale na kumake sure that everything is gone, kila kitu imeisha, amejilimbikisia yeye na amejaribu kusecure mali yake na amejaribu kumake sure that hiyo safari inaharibika. Lakini kweli kuna Mungu. Mungu yuko hata katika shida, hata katika dhoruba, bado Mungu yupo na anaendelea kusaidia wale ambao wanaliita jina lake. Mungu hajatuacha kamwe. Kamwe. Mimi ninawaambia wapendwa, tusije hata mara moja tukashuku uwepo wa Mungu in this mission. Hii mission is blessed na itaendelea hivyo mpaka tumuone King Senior Dave. Mimi nilipowaimbia asubuhi nikawaambia soon and very soon we are going to see the king. Nilikuwa namaanisha na nilikuwa nimeona soon we are going to see the king. Exactly. Sasa mkiona huyu kama huyu mtu vile ameshikwa hivyo, that is the roadway towards kumuona King Senior Dave. Na for sure mimi kile kitu ambacho naamini, huyu jamaa ndiye alikuwa anatupea kazi ngumu ya kumtrace na kumtafuta mpaka apatikane. Lakini mradi asapatikana, hey, nothing has left. Hakuna kitu ambacho kimebaki. That is what I know. Manake Senior Dave, yani huyu OCS, kitu ya kwanza ni mwoga. Ni mtu ambaye hawezi akaota tena kutumia another tricks kuepaepa. And I believe kama Senior Dave ile wakati alimkalia ngumu, akampeleka mbio mpaka akasema tati, yani yale yote ambayo ameyafanya. What about today? Anaangalia hivi, anapata huyu ni DCI Fred. Kuangalia hivi, of the Dennis. Hey, mimi kwisha. Mimi kwisha. Pale pale OCS aliachilia mafi na akajua mimi kwisha. Everything has gone. Kila kitu imeharibika. Hiyo nayo alikuwa very sure. Amejua, manake anajua kile chenye amefanya, yale yenye amekosea mpaka mahali amefika. Already anajua yeye ni mkosefu. Sasa alipoona hawa majamaa wamemuwahi hivi, na alikuwa amewatoroka all the way from Nairobi, akiwa anajua sasa hakuna venye wanaweza wakamtrack mpaka wakamfikia. Na hata kama ni ofisi hawezi akauliziwa, manake yeye ndiye mkubwa. Na OCS ameshamwambia OCS, oh, yani OCPD, haya mambo yamenikalia vibaya, kumeenda vibaya. Sasa mimi heri niepe kidogo nitarudi. Kumbe alikuwa anakimbia mauti, lakini mauti yakamkuta hapo hapo mahali alikimbilia. Hey, watu wangu, mimi niko na raha. I'm very happy. I'm very happy. Watu wangu, tuendelee kuombea hiyo mission mpaka mwisho. Tutakapoona mission imekamilika vizuri, we have seen our king, bado sifa tuendelee kumrudishia Mungu.
Manake mimi nikijaribu kuangalia, nikijaribu kutrace hiyo safari venye imeanza, vile hii kazi yote imeenda mpaka tumefika saa hii, kiukweli mimi naona mkono wa Bwana. Ninajua si eti ni kwa sababu wameweza, bali ni nguvu za Mungu ndizo zimefanya mpaka haya yameweza kutendeka. My people, Mungu awabariki, tuwe na wakati mwema. Until next time tukutane, tuone venye mambo yataenda. Lakini cha OCS hicho kisaisha. Tumeseal. That mission is sealed. Yake imeisha. Wacha tungoje kumuona King Senior Dave. Watu wangu mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video. And by the way, wale wenye tumesubscribe, by the way, I'm really humbled. I'm humbled. I thank you. Umefanya kazi nzuri sana. Na kama huja subscribe, weka tu subscription hapo. Weka pia like na pia unaweza ukashare. Mungu aendelee kuwabariki.